Na mtazamaji, tumerudi sasa saa 6:11 tukiendeleza mada yetu hii leo tukiwa tunazungumzia kwa kina tu malezi ya watoto wachanga na watoto hadi umri wa miaka 5. Na tukizungumzia malezi tunaangazia malezi kuanzia mtoto akizaliwa hadi wakati ambapo atakuwa anaanza kula chakula mbali na maziwa ya mama. Maswali ni mengi tu, yani wengi wanataka kujua kuhusiana na vitu mbalimbali. Wengine wanauliza Fiona, wanauliza pengine baada ya miezi 3 ni maziwa gani mazuri ya unga ya mkebe ambayo unaweza kumpatia mtoto wangu?
Tunaweza anzia hapo. Tuko na mingi, tuko na formula milk, hiyo maziwa ya unga vile tunaita, but tuko na ile imetengenezwa na maziwa ya ng'ombe, the products by products, na then tuko na ile hypoallergenic yenye tunasema maziwa ya ng'ombe imetolewa. So ni uangalie mtoto wako vile Salome alisema, ni jukumu la mama kujua nikimpatia hii anachukua vipi. Pia kama una introduce formula, anza mapema. Mtoto wa miezi 3 kama umenyonyesha maziwa ya formula haita taste the same. So ata reject kidogo kwa sababu amezoea maziwa ya mama, na maziwa ya mama iko na flavor pia. Kumbuka ukikula garlic utaisikia, mtoto ataisikia pale ndani. But pia tuko na lactational specialist kama kina Mama Muthoni wenye wanaweza kuambia unaweza rudi kazi na bado unaweza nyonyesha. Anakusaidia kutoa maziwa, kuiweka na vile utanyonyesha mtoto bila kutumia formula. Naelewa formula ni expensive, that's why watu wengi wakifika kwa formula after mara kidogo wanasema tuanze chakula.
Sawa sawa. Kwa hivyo unasema mtu aangalie ni maziwa gani ambayo atakuwa yanamfaa mtoto wake.
Yes.
Maziwa ni mengi tu. Sasa kabla tuende kwenye mapumziko, tulikuwa tumesikia ile taarifa kutoka Kisii pale wakisema kwamba upande ule, sijui kama hadi sasa ama ni kitambo watu walikuwa wakifanya vile, kwamba mtoto anaanzishwa kupatiwa uji katika umri mdogo sana. Je, ni sawa? Manake kuna wengine wanasema mtoto hashibi maziwa, kwa hivyo lazima apatiwe kitu chengine cha kumsaidia. Ni sawa ama kuna madhara yoyote wakati huo na katika siku zinazokuja?
Sio sawa kwa sababu tuko na vile unavyokula ukiwa mdogo ndivyo utakuwa mtu mkubwa. Mtoto wa siku 3 vile mwenzetu amesema hapo angali ni hawezi digest it, kama naweza tumia Kiingereza wataniruhusu. So mtoto hata tukisema hata Kenya yenyewe si kitabu anaijua, wa mama wengi si wanaijua, si ni government of Kenya. Wamesema vizuri pale, do not give other food before your baby 6 months. Kwa sababu ya nini? Gut yake haijakuwa ready ku digest chakula vile tunaenda. That's why tunapata constipation, early allergies na pia kilo. Vile si tunakula watu wazima tunaongeza kilo, kwa mtoto sio hivyo. So ukipatia chakula mingi over breast milk or formula, mtoto wako kilo nayo hataongeza. So tunasema tungoje na tungoje.
Sawa sawa. Salome, tulipokuwa hapa ukatueleza namna ya kumlaza mtoto mchanga. Kuna mama mmoja anauliza, mtoto akilazwa akiwa ameangaliwa juu haezi nyongwa? Maanake mara nyingi watu walikuwa wakiambiwa hivyo, simlaze mtoto akiwa ameangalia mninio atachoka.
Mtoto akilala kama ameangalia juu hawezi nyongwa, kwa sababu kama vile ambavyo hapa wamelala, ile njia ya kupumua ya mtoto tayari imefunguka. Kwa hivyo hakuna shida yote, anafaa kulala kama ameangalia juu, hawezi nyongwa. Vile ambavyo sasa wako hivi, hivyo ndo vile yastahili. Yes.
Lakini kwa tumesema kwamba lazima awe ameteuka.
Lazima awe ametoa ile hewa.
Haya. Na huyu mwingine anasema kwa nini ukimnyonyesha mtoto anashinda akitoa maziwa? Kuna watoto wengine kila wakikaa ni kama wanateuka wanatoa na maziwa kabisa. Tatizo huwa linakuwa liko wapi?
Kitu ya kwanza, kama mtoto ameshiba sana, kuna mama ambao wako na ile maziwa mingi, na ndio maana tumesema kuwa unafaa uangalie ule muda ambao unanyonyesha. Ikipita zile dakika ngapi? 30, Unafaa unaacha mtoto wako. Kama amenyonya tayari utaona ameondoka kwa matiti, haitaki tena. Sasa ndio tunasema hapo ndio unafaa sasa uje mtoto wako ameshiba na usimpe tena. Lakini ile akiendelea kuteuka ni kumaanisha amechukua ile mingi na tumbo yake kwa sababu ni ndogo haiwezi contain ile maziwa, ndio maana unaona kila mara anatoa ile maziwa.
Kwa hivyo afanyeje?
So hapo ndio nilikuwa nimesema ya kuwa mtoto kama hiyo shida itazidi, ni vizuri kwanza pia aone daktari wa watoto, kwa sababu inaweza kuwa ni ile shida ambayo iko ndani, kama vile ambavyo nimesema mambo na hiyo hernia. Pia kuna vitu kama zingine zinaitwa ile njia ya chakula, unapata saa zingine amezaliwa kama iko ndogo kidogo, ndio inaweza sababisha ile kuteuka.
Okay. Yeah. Sawa sawa. Nataka turudi hapa ndani baadaye tuzungumze na tuangazie haya maswali, lakini kabla tuendelee, manake wanahabari wetu pia wamejituma katika maeneo ya mashinani kule kuangazia jamii tofauti tofauti zinashughulikia vipi watoto wanapozaliwa hadi wanapokuwa wakubwa. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba twende Kilifi, tutakwenda Kilifi, tutoke Lamu alafu twende Samburu tupate kujua tu wanafanya mambo namna gani, kisha tutarudi hapa ndani ya studio kuendelea.
Tunakutana na Sidi Kai ambaye ni mkunga kwa miaka zaidi ya 20 nyumbani kwake katika kijiji cha Serengeti A. Hapa anatueleza jinsi anavyofanya kazi yake ya ukunga.
Unamshika vizuri, halafu kuna kikwetu una kule hospitali ni anamshika na nini kule hospitali anamshika na zile vipini, huku sisi tutamfunga na nini na nyuzi kikwetu Kigiriama. Nachukua nyuzi unamfunga, halafu nachukua wembe unafanya nini, unamkata yule mtoto ametoka tumboni.
Anatueleza jinsi mama ambaye amejifungua anapaswa kushughulikiwa akizingatia mila ya Kimijikenda.
Yule mtoto akitoka tumboni, mule tumboni mwa mamake ni lazima yule mamake unamshikashika, unamkanda vizuri, kwa sababu damu yake isigande, itoke ili awe salama.
Je, mtoto mchanga anafaa kupewa huduma gani?
Yule mtoto hutamkanda, lakini kumkanda kwake unamuosha, alafu unampaka mafuta vizuri, unafanya nini, unamweka kwa kitanda.
Kulingana na mkunga Sidi, hapo awali kama njia ya kumtoa uchafu na kwa manufaa ya afya ya mtoto, punde tu anapozaliwa kunazo dawa za kienyeji ambazo anapewa ili kumsafisha tumbo, ila kwa sasa Sidi anasema mila hiyo haifanywi tena na badala yake huduma za kisasa za kliniki zimetosha.
Vile kusema ukweli ni kusema pale zamani alikuwa mtoto akizaliwa akitoka tumboni mwa mamake hajafanya lolote, unafanya nini? Kuna wale ambao ni waganga wanampatia mizizi, anapikiwa yule mtoto, anafanya nini? Ananyeshwa, kwa sababu kwani ule uchafu wa tumboni ufanye nini, wote utoke. Kwa sasa tumeokoka, hatufanyi tena hivyo.
Janet Francis ambaye ni mkaza mwana wa Sidi anasema kuwa amejifungua watoto 6 nyumbani akisaidiwa na mkunga huyu, na kwa sasa anaitaka serikali kuwapa vibali wakunga wote nchini.
Niliwahi kujifungua nyumbani watoto 6. Nikajifungua na mkunga, huyu ni mamangu vya. Nishajifungua nyumbani watoto 6 na huyu mama kazi anayejua ni haki apate hata kama ni kibali cha serikali, kwa sababu hiyo kazi ni kama yani anaijua mpaka hata saa hii niko mjamzito, nienda ambaye ananisaidia.
Mimi sisi tumekuja tukachukuliwa hapa tukapelekwa hospitali kule tukafunzwa, na hata hapa kuna hospitali kule Mijikenda tunaenda kule na kufunzwa ni madaktari, lakini hatujapewa vibali.
Roba Liban, runinga ya Citizen, Malindi, kaunti ya Kilifi.
Kumekuwa na changamoto kubwa kwa watoto walemavu kaunti ya Lamu kukosa kwenda shuleni kutokana na wazazi kukosa kufahamu ni mahitaji gani watoto wao walemavu wanapaswa kuyazingatia. Ni hali iliyopelekea taasisi ya masuala ya ukaguzi wa mahitaji maalum ya kielimu kuingilia kati kuona ni vipi wataweza kuwakagua wanafunzi hao walemavu ili waweze kupata elimu ya kimsingi.
Tumeona kwamba watoto wetu walemavu hawapati mahitaji wanayohitajika, na serikali imeweka mikakati kwamba there should be 100% transition. For us to achieve the 100% transition, lazima tuanze na hiyo hatua ya kukagua. So Lamu ni mmoja wa kaunti ambazo tutatembelea. So tunatembelea kila kaunti tukihamasisha wazazi kwamba jamani, leteni hawa watoto tuwakague wawe shuleni, ndiposa waweze kupata mahitaji yao wanaweza kuyapata.
Jambo la kwanza ni kwamba natarajia namba itaongezeka ya wanafunzi ambao niko nao wale wa hiyo shule ya special unit. Jambo la pili, wale ambao katika regular school, maana kuna wengine pia tumetoa.
Maswala mazima na majukumu mazima ya kumhudumia mtoto mchanga ama watoto wachanga, tumelazimika kukita kambi katika chumba mahususi kilichotengewa watoto njiti. Hawa ni watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wao wa kuzaliwa. Ina maana kwamba huenda wamezaliwa miezi 7, miezi 8 kabla ya kuhitimisha ama ujauzito huo kuwafikia miezi 9, miezi hitajika ya kubeba ujauzito ili wao kuweza kuzaliwa. Na ili kuona tu kwamba tunaweza kudadavua swala hili zima la malezi ya watoto wachanga, na moja kwa moja tunajumuika na afisa ambaye anasimamia kitengo hichi kutufahamisha, je, mtoto mchanga anapaswa kuhudumiwa vipi?
Watoto wachanga tuna waadmit hapa kwa newborn unit. Kama hajafikisha mwezi 7, mwezi 8, kitu ya kwanza tunaangalia, tunachukua observations kujua kama mtoto ako sawa. Tunawawekea maji, tunawekea mpira ili waweze kunywa maziwa. Mama anakamua maziwa alafu tunalisha hawa watoto baada ya masaa 3 kila siku. Baada ya masaa 3 tunapatia maziwa. Na pia daktari anakuja anaangalia, alafu tunampatia pia madawa. Kuna madawa tunawapatia.
Kando na nyinyi kuwahudumia watoto hawa njiti ambao wamezaliwa kabla ya wakati, mama mzazi wa watoto hawa anapaswa kufanya nini kuona kwamba ameshirikishwa katika malezi ya huyu mtoto?
Yes. Hawa wakina mama wako na room pale wanalala, lakini ikifika wakati wa kulisha watoto kufeed wanakuja. Na wale wadogo hasa ikifika saa 3 mpaka saa 5 tunaweka kangaroo mother. Tunawekea ndio wapate hiyo joto ya mama, kwa sababu ya joto ya mama ndio muhimu, ndio mtoto aweze kukua. Ina create bond between the mother and the child. Yes.
Hawa watoto wanakaa hapa kwa muda gani ndiposa waweze kuondoka sasa?
Naweka hapa mpaka afikishe kilo 1 na gramu 800. Alafu sasa tunamwambia waende nyumbani.
Pana mama ambaye yupo pale nyumbani kwa Manyata.
Yes.
Hii ni jamii ya wafugaji. Pengine hana ufahamu jinsi ya kumhudumia mtoto wake mchanga ambaye ameweza kujifungua. Mwelimisha anapaswa kumhudumia vipi mtoto wake mchanga ambaye amejifungua?
Sasa akina mama kule nyumbani Manyata, mtoto akizaliwa lazima usafi usingatiwe. Mama aoshe vyombo, aoshe pia nguo za mtoto, pia yeye mwenyewe aoge na awe na lishe bora, kwa sababu mama akiwa na lishe bora mtoto atakuwa vizuri. Na tunamuelimisha pia alete mtoto kliniki ili aweze kudungwa hizo masindano ya watoto wachanga.
Naam, asante Mwanahamisi Amadi. Tumeweza kusema naye afisa msimamizi wa kitengo hichi, na pia ameibua maswala nyeti haswa kwa kina mama wanaotoka jamii hii ya wafugaji wanapojifungua pale nyumbani wanapaswa kufanya nini. Kikubwa zaidi ni kuzingatia usafi na kuzingatia lishe bora ili kuona kuwa mtoto aliyezaliwa anaweza kuhudumiwa ipasavyo. Niruhusu nitie kikomo na kuregesha shukani kwako studioni Mwanahamisi Amadi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Boniface Barasa kutoka huko Samburu. Tukirudi hapa ndani ya studio, masaa yanasonga, kuna mengi tunataka kuyaangazia, lakini muda nao unatupa kisogo. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia kwa haraka haraka. Kuna mmoja hapa ameuliza swali kuhusiana na kulaza mtoto, baada ya yule mwingine kuuliza kwamba nikimlaza mtoto hivyo si atapaliwa, pengine atachoke. Mwingine anauliza ni kweli kwamba ukizoea kumlaza mtoto namna hiyo unaathiri umbo la kichwa chake?
Niseme kuwa zile mifupa za mtoto zingali changa kabisa, kwa hivyo hazijakuwa na nguvu. Kwa hivyo mama wakati analaza mtoto wake anafaa kuwa pia anamgeuza na anakuwa mwangalifu ndio mtoto apate ile shape mzuri. Juu wengine pia ukimlalisha kama humgeuzi utapata ile kichwa pande ya nyuma imebondeka. Kwa hivyo ni vizuri mama saa zingine pia huwa anamgeuza kichwa pande ya side na pande ingine, lakini pia lazima kuwe pale hivi hakuwa mwangalifu kabisa.
Wakati unapomgeuza katika position ambayo sio hii, uwe uko pale mwenyewe.
Yeah.
Sawa sawa. Fiona, tunakuja kwako. Kuna huu dada anasema kwamba mimi nilikuwa nimenyonyesha mtoto wangu miezi 6, lakini baadaye nikaanza kumpatia smoothie. Sasa hii naona ako na constipation. Ni chakula gani kizuri ambacho nitampatia ili asiweze kufunga choo?
Okay. Ni vizuri ulianza kumpa chakula kwa miezi 6, but ndauliza unampatia chakula mara ngapi? Kila chakula unapatia mtoto hihesabu kama meal. Hiyo namaanisha hiyo smoothie ya kwanza kama ulimpatia uji na tuseme viazi, hizo ni chakula tatu. So nitamuuliza amempatia ni chakula ngapi, kwa sababu kitu chochote kinaweza cause constipation.
Sasa tupeleke katika taratibu. Mtoto ulikuwa amezoea kunyonya maziwa peke yake, hajapewa hata maji. Ameanza sasa miezi 6, anaanza kupatiwa vyakula. Ni vyakula vipi ambavyo vitamsaidia ili aweze kuepuka hali kama hizi? Maanake ni wazazi wengi ambao nadhani utakubaliana na mimi wanakuja hospitalini kulalama kwamba watoto hawapati choo, hawaendi choo vile ilivyokuwa kawaida.
Kweli.
Tukianza kukulisha mtoto ya kwanza ni unaanza na kijiko ile kubwa, tablespoon 2 to 3. Hiyo ndio guideline. Lakini kuna watoto watakula mingi ama kidogo. Kitambo ndo tulikuwa tunasema ilikuwa 3 meals. Ilikuwa 3 ati tunampatia chakula siku 3 zikifuatana ndo tuone kama ana react nayo. Sasa hii unaweza offer anything apart from the common allergens ndio iko na ya kupeana. Iko na procedure ya kupeana. So mtoto mchanga mara ya kwanza unaweza mpatia viazi na spinach. Na ni vizuri kuongeza mafuta. Tukisema mafuta,
Na kuna mwingine by the way ameuliza, na chumvi, wanatia chumvi ama hawafai kutia chumvi?
tuachane na chumvi. Chumvi mwaka moja. Chumvi na sukari. Kwanza sukari ukiweza miaka 2. Chumvi mwaka moja. Kila kitu iko na sodium, kutoka spinach, kutoka mayai. Iodine wataipata kwa dairy. That's why tunasema yogurt, egg. Iodine wataipata pale, so hakuna chumvi. So mtoto wa miezi 9 unaweza anza na viazi na spinach mix unampea.
Sawa sawa. Unaichemsha.
Lakini tuweke hata chumvi na kitunguu. Kama utaki kuanza na sorry, hii kitunguu tunaitaga red onion, kitunguu maji, unaweza anza na spring onion, but ni vizuri kuweka flavor. Hakuna chumvi, but chakula ya mtoto isitaste kama blunt. Unaweza tumia spices. So hapo tunakubali from iliki to cinnamon to turmeric to ukitumia curry powder, soma ingredients, haina salt, garam masala, bora ni mtoto, chakula ya mtoto ikuwe tamu.
Lakini utajuaje kwamba hivi vitu tunavyonunua dukani haswa vile ambavyo vimechanganywa? Unajua katika pengine turmeric, unajua ile ni turmeric yake, lakini tukija katika curry powder ina vitu vingi na pengine vitu vya kuhifadhi vile viungo. Ni sawa kumpatia mtoto wa miezi 6 vitu kama hivyo?
Ningesema vile tu sisi hata tukikuwa wajawazito hatujui, tukienda pahali tukule, si tunakulaga bila kujua ni kama iko na kila kitu. Sasa hapo ndio ile tunaitaga amani. Unaamini kenye wamekuandikia hapo ndio iko, but kama unaogopa enda kwa Zile local shops zenye wameweka kila kitu separate, yeah, chukua kama ni curry powder for example, chukua turmeric, cinnamon garam kidogo, changanya we mwenyewe ndio ujue haijawekwa chumvi.
Ya kupima. Sawa sawa. Kwa hivyo mbali na kumpatia viazi, tunataka mtoto apate variety.
Okay.
Tumempatia viazi wiki hii amekula ama siku mbili tatu, tunaweza kumpatia nini tena? Kitu ambacho hakitamtatiza.
Tunaweza hata mpatia kwanza watu wa constipation na kuongeza tuseme watermelon. Wataniruhusu kidogo dakika moja, na nitatumia hapa chini hata kama nini. So tuangalie watermelon hii unaweza blend na ndizi na upatie mtoto, hiyo ni lishe imetosha. Kumbuka maziwa ya mama na maziwa ile ya unga formula ndio lishe hadi mtoto ako mwaka
Mwaka mmoja.
chakula wanalearn kukula. That's why tunasema. So kama unafanya baby led weaning, utu ndio tu slices unapatia mtoto, huja blend. Na pia akikuwa na teeth unaweza i freeze kidogo ndio atumie kukuna hiyo jaw yake, hiyo kusikia hiyo nini. So hivyo. So anything can be offered from 6 months apart from honey, wheat, fish, honey ni asali, maziwa ya ng'ombe kama kinywaji hadi mwaka moja. So milk as a drink until 1 year. Nilikuwa nimesema fish, niliconfuse na allergens. Pia sukari, chumvi na cheeses enye hazija standardiziwa, kumaanisha haijatumia ile maziwa ya pasteurization. Hiyo hatutaki kupatia mtoto pathogens ama foodborne illnesses. So hizo ndio vitu tunaangalia kutoka hapo, na pia usi overfeed mtoto. Mtoto wa miezi 6 chakula 2, 8, 3, 8 to 12 wanaweza kula 3. Hakuna snacks below 1. Not yet.
Huyu anasema mimi sina maziwa, nitampatia nini mtoto wangu?
Hiyo nitajibu na uzuri na ataniwia radhi. Kama ulinyonyesha mtoto kuna maziwa, so lazima tujue ni wapi maziwa yako ilianza kupungua. Ukipatia mtoto chakula mingi, of course hana space ya maziwa, na hivyo ndio mtoto maziwa yako inaanza kudidimia because haunyonyeshi frequently. Tulisema demand supply. So the more you breastfeed, the more milk you are making.
Kwa hivyo
So huyo lazima tuambie maarifa mengi ya.
sababu imekuwa wapi? Pengine tutakuja kwako baadaye Salome, uje utueleze vitu ambavyo vinachangia mama kukatikiwa na maziwa. Mojawapo ikiwa ni hii ametueleza kwamba ikiwa hutamnyonyesha mara kwa mara itakuwa ni mojawapo ya sababu ya maziwa kudidimia, lakini pengine kuna vitu vingine ambavyo huenda vikawa vinachangia. Hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tupate matangazo kidogo, alafu tupate yaliyomo kwenye taarifa zetu ambazo tutakuwa tunakuletea itakapotimu saa 7 kamili.